Wewe kama mwanasiasa, wewe uko Kafu, Chadema, ACT, CCM, nisikilize. Mimi ndio kazi inayosimamia hicho kiti, mwenye kutoa hukumu na haki katika hicho kiti cha urais. Amen. Yaani yule mtu aliyenifuata kuniomba awe rais ilikuwa ni mwaka 2030. Sio leo wala kesho. Ilikuwa ni mwaka 2030. Sio leo. Ulivyosoma pale kwamba kuna mtu alinifuata akaomba nimsaidie awe rais. Nikachukua matokeo yake nikaenda kwenye kituo nikapima matokeo yake, nikarudia tena kurudia tena. Kisha mtu akapita. Ni kwamba sio leo wala sio 2025, ni 2030. Nilikuwa nikuwekea hapo kwenye picha uone ile fomu jinsi ilivyo. Ile fomu imeandikwa namba 1 kwenda chini, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba ngapi. Alafu imeandikwa maelezo, alafu imefuatia mwaka, alafu imefuatia matokeo. Sawa. Katika mwaka ndio imeandikwa mwaka wa utawala na mwaka wa kushinda na nani anatakiwa ashinde. Sawa. Mwaka 2025 mpaka 2030, 2030 mpaka 35 ni nani anatakiwa afanye nini? Ashinde na ni chama gani pale kwenye mwaka. Lakini kwenye matokeo kumwishoni ulipoandika matokeo, matokeo sio kama wewe unavyofikiria kwamba matokeo yatakuwa ni CCM, sio Chadema, sio CUF, sio TLP, sio nani. Huku mwishoni maana yake matokeo yanasema hivi: baada ya uchaguzi katika miaka 5 au miaka 10 nini kitatokea? Yaani matokeo yule, yani baada ya ule uchaguzi matokeo yake ataleta nini? Kama ni vita au kutakuwa na amani, ndiyo matokeo ya kule mwisho, ndio kilichoandikwa. Hebu naomba simu yako fungulie Luka 8:18 mstari wa pili mpaka wa 8, nipe nisome. Mstari wa pili mpaka wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kupa matokeo ya uchaguzi yaliyofanyika katika ulimwengu wa roho Desemba 19, na mimi kama mjumbe wa agano ndio nimepewa kusimamia hayo matokeo. Nimepewa hiyo karatasi ya uchaguzi wa Tanzania kuanzia 2025 mpaka 2045, na manake watu wote wapo humo ambaye wanaostahili kuwepo na matokeo na chama. Lakini pia kuna, nilimwambia Mungu kipendeza niwataje majina, kama itapendeza niwataje majina utaniruhusu, kama itafaa nikuwataje majina basi usiniruhusu. Amen. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia hayo matokeo ya uchaguzi. Amen. Matokeo ya uchaguzi. Na katika kuangalia hayo matokeo, kabla hatujaenda 2030, tuje tuanze 2025 ambao ni mwaka kesho. Amen. Matokeo ya mwaka 2025. Nilikueleza kuhusu mama, nilikwambia mama 2025 sio baraka yake, si ndio? Na nikasema tena pia mama aliniomba nimpe miaka 5 mingine, nikakataa, si ndio? Lakini kwa nini nilikuja tena nikasema kwamba mama ndio rais 2025 na hakuna kumpinga? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wakati ananiomba mwanzo nilikuwa sijafanya maamuzi, yani sijaamua. Sawa. Lakini alikuja tena na ndipo nikafanya maamuzi. Hiyo Jumamosi ambayo uliona hiyo video ilitoka ya mama rais wa 2025, maana yake nilifanya maamuzi. Maana yake aliniomba na nikaamua, sawa, kumpa. Amen. Yesu asifiwe. Ni rahisi kuamini kama ningekuwa mshirikina au ningekuwa mtu wa shetani kuambia kwamba mimi ndio naitoa madaraka au naongoza hiyo sehemu. Ungeamini kwa urahisi sana. Lakini kwa sababu ni mwana wa Mungu, mtu wa mbinguni, hauwezi ukanielewa. Utaona kama vile najipendekeza kwa watu au najikomba komba. Amen. Lakini hiyo ndio sehemu yangu ambayo nimepewa kuisimamia. Amen. Mungu akubariki sana. Twende tusome Luka hiyo 18 kabla sijaenda kwenye 2025. Amen. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Naye katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki ya adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Amen. Bwana akasema, msikilizeni asemayo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hawapatii haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye mvumilivu kwao? Amen. Unaona, kulikuwa na mtu ambaye hamchi Mungu, lakini ndiyo amesimama katika haki. Yaani amesimama katika kiti cha kutoa nini? Haki. Lakini huyo mtu hamchi Mungu. Lakini akasi kuna mwanamke alikuwa anamsumbua sana akitaka haki yake, kwamba nimeibiwa, lakini wezi wangu wapo wanatembea mtaani, hawakamatwi wala hawafungwi, kila siku analalamika. Si ndio? Huyo aliyekalia kiti cha mamlaka ya kutoa haki na hukumu anaitwa nani? Kazi. Unajua kazi ni nani? Sawa. Lakini alikuwa hamchi Mungu. Akatoa, akasema japokuwa simchi Mungu, lakini nitampa haki yake nani? Huyu mwanamke, ili asiendelee kunisumbua. Amen. Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo leo kuna Mungu wa Tanzania ambaye amekaa, ambaye yeye ndiyo anatoa haki kwa Tanzania, au anatoa nani awe nani au nani afanye nini kwenye uongozi, sawa, wa nchi hii, si ndio? Huyo ndio Mungu wa Tanzania, kazi aliye katika Biblia, si ndio? Sasa kazi huyu tumeshamfuta. Amen. Muda wake umefanya nini? Umeisha. Mjumbe wa agano ameshafika, mtu wa Mungu ameshafika kusimama kwenye hicho cheo, kwenye hiyo nafasi ya nani? Ya kazi, ili kutoa haki kwa watu. Amen. Na baraka kwa watu. Mjumbe wa agano niko hapa, ndio nimesimamia hiyo nafasi kutoa haki. Kazi alikuwa sio mtu wa Mungu wala alikuwa mchi Mungu, lakini kuna mjane alikuwa akimsumbua, si ndio? Ni mtu wa Mungu ambaye nimesimama kama kazi, si ndio? Na kuna mwanamke ananisumbua, si ndio? Je, hastahili kupewa? Anaomba, hastahili kupewa? Maana Biblia imesema aombaye atafutaye, kama mvua inavyonyeshea waovu na wasio waovu, wanapata wote kwa pamoja baraka. Japo si baraka zote watoto wanazipata kwa pamoja. Kuna baraka ambazo wanapewa watu wote na kuna baraka ambazo watapewa kulingana na matendo yao, kama ilivyokuwa mbinguni. Sio kwamba wataenda wote mbinguni kwa sababu wote wananyeshewa na mvua. Amen. Kwa hiyo sasa basi, mimi kama kazi ambayo natakiwa kuhukumu na kutoa majibu ya mtu, sawa, nataka leo nikwambie 2025 Mama Samia ndio rais na hakuna kumpinga, kwa sababu mimi nimeshasema mimi ndio kazi, sawa, ambaye ninamcha Mungu, sio yule asiyemcha Mungu, ambaye ninamcha Mungu. Nitakupa majibu ya 2030, sawa, ambayo yule bwana alikuja akaniomba nimsaidie apate urais, lakini nikamwambia naomba matokeo yako, akanipa matokeo yake. Tukaenda katika kituo cha matokeo.
Amen. Yesu asifiwe. Yote nitakueleza hapa. Yaani yule mtu aliyenifuata kuniomba awe rais ilikuwa ni mwaka 2030. Sio leo wala kesho. Ilikuwa ni mwaka 2030. Sio leo. Ulivyosoma pale kwamba kuna mtu alinifuata akaomba nimsaidie awe rais. Nikachukua matokeo yake nikaenda kwenye kituo nikapima matokeo yake, nikarudia tena kurudia tena. Kisha mtu akapita. Ni kwamba sio leo wala sio 2025, ni 2030. Na mtu huyo ninamjua. Amen. Wapo. Wewe kama mwanasiasa, wewe uko Kafu, Chadema, ACT, CCM, nisikilize. Mimi ndio kazi inayosimamia hicho kiti, mwenye kutoa hukumu na haki katika hicho kiti cha urais. Amen. Katika ulimwengu wa roho, mwisho matokeo tutaona katika mwili, mtakuja katika damu na nyama. Amen. Maana nakueleza ya kiroho, wasioelewa wanadhani vitu vinatokea bahati mbaya, kama yule mwanamke aliyepiga simu. Na nitakwambia alipiga simu akitaka nani awe rais. Mungu atusaidie sana, maana sitaki kutaja watu hapa. Amen. Ya. Yupo katika kila mtu anajua yale ambayo nimekwisha kuyaongea, sawa, kuhusu CCM. Amen. Sasa basi katika 2025 au katika fomu ile, niseme tu ile fomu jinsi ilivyo, kwani nikuwekea hapo kwenye picha uone ile fomu jinsi ilivyo. Ile fomu namba 1 kwenda chini, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba ngapi, alafu imeandikwa maelezo, alafu imefuatia mwaka, alafu imefuatia matokeo. Sawa. Katika mwaka ndio imeandikwa mwaka wa utawala na mwaka wa kushinda na nani anatakiwa ashinde. Sawa. Mwaka 2025 mpaka 2030, 2030 mpaka 35 ni nani anatakiwa afanye nini? Ashinde na ni chama gani pale kwenye mwaka. Lakini kwenye matokeo kumwishoni ulipoandika matokeo, matokeo sio kama wewe unavyofikiria kwamba matokeo yatakuwa ni CCM, sio Chadema, sio CUF, sio TLP, sio nani. Huku mwishoni maana yake matokeo yanasema hivi: baada ya uchaguzi katika miaka 5 au miaka 10 nini kitatokea? Yaani matokeo yule, yani baada ya ule uchaguzi matokeo yake ataleta nini? Kama ni vita au kutakuwa na amani, ndiyo matokeo ya kule mwisho. Ndio kilichoandikwa kule mwishoni. Amen. Yesu asifiwe. Ndio kilichoandikwa kule mwishoni kwamba 2025 kwenda 30 nini kitatokea, matokeo yake vita au upanga au ni nini au ni njaa, ndio kimeandikwa kule mwishoni. Sawa. Sitakwambia kilichoandikwa kule mwishoni kwa sasa, endelea kunifuatilia mpaka mwisho. Kwa hiyo nilisema kwamba mama, nimeona maono mama akipinduliwa, si ndio? Na nikakwambia maono yote sio mbaya, lazima atimie, kwa sababu tunaweza tukaomba, tukashindana nayo, tukashinda, tukazuia. Nilikwambia hivyo, si ndio? Na yale maono yalikuja kwa sababu gani? Sawa, mimi nafahamu yalikuja kwa sababu gani, si ndio? Na mama alikuja mara ya kwanza, maana alizunguka anavyozunguka, lakini mwisho wa siku ile sehemu ndio sehemu sahihi yenye majibu yangu. Kwa hiyo akaja kuomba, akaniambia ninaomba niongeze miaka 5. Nikamwambia, nikachukua nikapima ile miaka kama nilivyosema mwanzoni, nikaipima ile miaka. Baada ya kuipima ile miaka nikaona kuna matatizo, nikamwambia ninaweza nikakupa lakini ukapata matatizo. Amen. Kwa hiyo sikufanya maamuzi kwa sababu nilijua kuna tatizo, na sababu ya tatizo mimi nafanya nini? Najua. Umeelewa? Sababu ya tatizo ninaijua. Kwa hiyo ile juma ibada ile wiki ile ambayo nilitoa majibu kwamba mama ndio rais na hakuna atakayempinga, ibada ile nilivyotoa majibu yale, kwamba kilichosababisha nitoe yale majibu ni kwamba nilifanya maamuzi. Yaani maana yake ndani ya mwaka huu kabla hujaisha, maana yake nifanye nini?
Maamuzi. Kwa mimi kama kazi nikafanya nini? Maamuzi. Sawa. Maamuzi yalikuwaje? Kuna watu wawili walikuja wakasimama kwenye kitanda changu kabla sijaamka, wakinisubiri niamke. Watu wao, mmoja alikuwa ni Mama Samia amesimama na mtu mwingine ambaye ni mwanaume, sawa, wakisubiri wote wanataka urais 2020, na wamekuja mpaka nyumbani kwangu, wamekuja kitandani kwangu na nisubiri niamke. Nilipoamka, yani kabla sijaamka katika macho ya damu na nyama kuja kanisani, manake nimeamka kiroho, nikawakuta wamesimama wananisubiri niamke. Kwa nilipoamka ndipo nikawakuta watu wawili wamesimama. Amen. Mama Samia na huyu mwanaume, au seme huyu bwana, au seme huyu baba, si ndio? Si ndio? Wote wanataka urais 2025 na wote wamenisimamia pale mbele, si ndio? Ukumbuke mama alishaniomba na kuniomba, si ndio? Na kaja tena kuomba. Sawa. Nilipomtazama mtu yule mtu mwingine, niliona kabisa nia yake haikuwa njema. Sijui unanielewa? Yaani unajua unaweza kumuona mtu ni mzuri kwenye mwili, lakini katika roho ni mtu mbaya, maana yake ndio asili yake, si ndio? Na unaweza kuona mtu ni mbaya katika mwili, lakini katika roho ni mtu mzuri. Sawa. Kwa hiyo ni michezo tu, mambo ya kiroho hayo, mambo ya mahesabu ya kiroho hayo, sawa. Kwa hiyo nilipomtazama yule bwana, niliona kabisa nia yake haiko sawasawa na maneno yake. Amen. Haiko sawasawa na anachokiongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nia yake haiko sawasawa, sema hivyo, kuliko mama ambaye mnafanya nini? Mnamuona hafai. Amen. Na mama mnamuona hafai kwa sababu fulani fulani, kuna sababu fulani fulani ndio zinafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo sababu ndizo ambazo tumefanya nini? Tumekwisha ziondoa. Amen. Tumeziondoa na kumruhusu mama afanye nini? Aendelee. Maana yake nimempa mama kufanya nini? Kuendelea. Nimempa mama aendelee. Kwa sababu alipokuja hakusita kuniomba wala hakusita kufanya nini? Kulalamika kama malalamishi. Amen. Si kwamba alikuwa ana nia mbaya, hana nia mbaya, isipokuwa tu kwa sababu kuna sababu ambazo zilikuwepo. Sawa. Lakini hizo sababu tumefanya nini? Ni kama vile mtu anavyokuwa na dhambi alafu akavutiwa makosa yake. Yaani haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Ndio kilichotokea. Anaomba kila siku, mama anaomba. Na maombi yake niliyakataa, si ndio? Hayakujibiwa. Lakini leo nakwambia mama atakuwa rais, maana yake nimejibu, nimekubali. Na mimi ninavyozungumza haya, kesho utakuja kusikia na wengine wanafanya nini? Wanazungumza hichi ninachokiongea. Na utaona matokeo, kwa sababu ni kinywa cha Mungu kinaongea. Mungu ameniweka hapa kwa ajili hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumemaliza upande wa mama 2025. Ninakuja 2030. Sawa. 2030. Unajua leo tuko 2024. 2030 ni miaka mingapi kuanzia leo? Miaka 6. Hivi kweli itakuwa ni vizuri kweli nikimtaja rais wa 2030 kweli leo? Itakuwa ni vizuri kweli? Maana ni miaka 6, miaka 6 mbele huko ni mingi sana. Lakini uwezo ninao na wewe mtu ninamjua. Sawa? 2035.
2040. Kweli majina yote yapo, ninayo, na hiyo karatasi nimeipata baada ya kushinda. Amen. Baada ya kushinda. Kwa sababu hiyo nafasi ya kazi hauwezi kuipata kirahisi rahisi. Maana huyo Mungu wa Tanzania aliyopo hapo, anavyopigana kila kukicha, wewe huoni wewe. Na huwezi kushindana naye ukashinda. Sisi tumeshinda kwa sababu ni Mungu ametusimamia, ameweka roho yake hapa ili kuhakikisha anatoka. Amen. Ili Mungu akae. Sasa nauliza, nihitaje kweli jina? Nihitaje kweli jina? Ila nyinyi nitawaambia, ila nyinyi nitawaambia. Sawa. Nyinyi nitawaambia. Lakini hapa kwenye mtandao itakuwa ni muda mrefu sana. Nisema nitaje list yote. Nani atakuwa rais, nani atakuwa rais, nani mimi nimwambia Mungu hivi. Bwana Mungu, ikiwa nitataja majina yao, kama nikitaja majina yao watakutukuza wewe na kukuheshimu na kukushukuru kwa kuwa imejulikana kwao. Kama watafanya hivyo, basi niruhusu nitaje. Lakini kama hawatafanya hivyo, kukushukuru na kukutukuza juu ya nafasi ambayo umewapa, basi haina haja kutaja. Amen. Kwa maana hata nikisema fulani ndio atakuwa rais wa mwaka huu, hawezi kumtukuza Mungu wala kumshukuru Mungu. Kwa haina haja kufanya nini? Kutaja. Libaki kuwa fumbo kwao. Amen. Libaki kuwa fumbo, liendelee kuwatesa. Kwa sababu hata ukiwaambia hawatashukuru Mungu kwamba imejulikana kwa Mungu kwamba nimestahili. Amen. Basi asifiwe. Kwa hiyo hata sasa sitakutajia jina la huyu mgombea wa 2030 na anakotoka ni wapi. Anatoka CCM, anatoka Chadema, anatoka TLP, anatoka KKT, au anatoka Lutherani, au anatoka Tipau. Sitakwambia. Amen. Kuna mtu mmoja, kiongozi mmoja, Mungu alifanya muujiza kwake. Ni yeye pekee alikuwa anajua Mungu alivyomtendea. Akanishukuru. Akataka kugombea wenyekiti sijui Tipau huko sijui na nini. Akaja wiki ya mwisho ya kugombea ndo akanifuata. Bwana, nimesikia wale majamaa bwana wachawi sana, wametoa toa makafara kwa waganga bwana, hebu nisaidie na kuaje. Nilichomjibu kitu kimoja tu. Nilimwambia mbona ushachelewa? Yaani siku zote huko mimi nasikia kwamba unagombea, unataka Tipau unagombea, unataka kula, mimi nakusikia tu. Lakini hujanishirikisha, hujawahi kuniambia kwamba bwana hii swala vipi tunaliwekaje kwa Mungu. Kwa mimi nimekaa na mimi nakusikia na kuangalia mzee unagombea. Lakini sasa leo unakuja umesikia wenzako wametoa makafara huko, alafu leo ndo unakuja kwangu, bwana nisaidie. Kaambia umechelewa. Umeshachelewa, lakini ngoja tujaribu. Lakini jibu limetoka ngoja tujaribu. Maana yake mimi nimepima ile vita ambayo nitakutana nayo kwa wale watu. Naona kabisa muda uliobakia hautoshi kunipa mimi matokeo, kunipa mimi majibu. Kwa hiyo acha wapite, kwa sababu wao wametangulia kufanya mambo yao, wewe ulikuwa umelala. Amen. Kwa hiyo haki yao imefanya nini? Imezidi. Yule mzee alikuwa ni bosi ambaye hapandishi cheo kazini. Na hilo mimi nilikuwa nalijua. Anafanya kazi, anajituma sana. Na mimi nilikuwa nalitambua. Siku moja Mungu akanipeleka kwake kumuondolea kifungo ambacho kilikuwa kimefanya nini? Vifungo ambavyo alikuwa amefungwa. Kisha nikamtazama nikasema nimwambie au nisimwambie? Nikasema nisipomwambia ataona lakini hatajua. Sawa. Kwa lazima nifanye nini? Mwambie. Kwa sababu nilifikiria nikasema mtu mwenyewe mbona nishazeeka mzee. Sasa nimwambie nimwambie. Akisema acha nimwambie ajue pamoja na uzee wake ajue ni Mungu amefanya nini? Kaambia mzee, naona unafanya sana kazi sana mpaka tunagombana kazini.
lakini hujawahi kupanda cheo. Akasema kweli bwana, kweli bwana, kweli bwana. Labda kuna vitu wenzako wamekufanyia wewe. Kwa kweli bwana, yani naidiwa kiasi, kuna aidiwa cheo, kiasi kuna aidiwa cheo, nashangaa vikija vyeo wanapewa watu wengine. Kaambia mimi najua wenzako kuna mchezo walikuchezea wewe. Sasa Mungu leo amekuja kwako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ninavyoongea leo, ikija nafasi haitakupita. Yaani wewe ndio utakuwa wa kwanza. Sema kweli kweli, nikamwambia mimi nishakwambia, endelea kufanya kazi zako. Kwa yule mzee ndo alimuona Mungu, pale alimjua Mungu pale kupitia mimi. Lakini hamna mtu yote alikuwa anajua. Kwa sababu watu wote pale mimi nilikuwa nawaelewa, nawafahamu kiroho. Sasa yani maana yake wengi ni washirikina kwenye makazi haya. Sasa yule mzee wiki inapita, wiki ya pili ananiuliza, sasa vipi bwana, mbona bado? Nikamwambia mzee, yaliyopita yamepita. Tunaangalia mambo mapya. Hao walioshika, waliopewa vyeo, waliopata vyeo, achana nao. Tunaangalia nafasi inayokuja. Amen. Hiyo nafasi inayokuja, nimekwambia haitapita. Hivyo vilivyopita achana navyo. Yeye anawaza kwamba aitwe apewe cheo alichopewa mtu fulani. Anambia hicho kitu hakipo. Amen. Hicho kitu hakipo. Inaangalia mambo kika wiki. Yaani neno nilomtamkia mwezi haukuisha. Ila wiki ya kwanza imepita anaanza vipi bwana? Wiki ya pili vipi bwana, mbona kimya? Nikamwambia mzee tulia. Tulia. We tulia. Sasa ilipofika wiki ile ya mwisho kabla ya mwezi, kulitokea mapinduzi kazini. Watu wote walipanguliwa panguliwa, yani mabosi wote wakatolewa, kila mtu akatolewa kwenye nafasi yake, ukatolewa huku, ukatolewa, akapelekwa huku, akapelekwa huku. Mzee akapata kitengo, bonge la kitengo. Mzee akashika kitengo kweli kweli, akaambiwa mzee, eneo lote mashariki la kwako, wewe ndio top top manyota. Mimi naangalia tu, tumetulia tu kimya. Nikamwambia mzee nakuona bwana mzee. Mambo yetu yale. Anambia mambo yetu yale. Anambia nakuona mzee. Nimeona bwana, nimeona bwana. Anambia mimi nakuona tu, nakuangalia tu. Haya, shauri yako. Wewe usipokuja kumshukuru Mungu, katoa sadaka kumshukuru Mungu, wewe endelea tu kujifanya na mambo yetu. Mambo yetu bwana. Nimeona. Basi. Nikamwambia, unajua haya yote yamefanyika kwa sababu gani? Hayo mapinduzi yote yamefanyika kwa sababu gani? Kwa sababu yako. Kwa sababu nafasi yako ilishachukuliwa, sawa? Na nafasi zilizopo inawezekana zilikuwa ni ndogo kwako. Ndio maana yamefanyika mapinduzi ya kupindua pindua nafasi zote, uongozi wote kuvurugwa vurugwa, ili ukakae kwenye nafasi yako. Ndio maana kimefanyika hicho kitu kilichofanyika. Akasema, kweli nimeona bwana. Nimeona, nimekubali. Kaambia haya. Ndio mtu wa kwanza kunipa sadaka toka nimeanza maombi. Ndio mtu wa kwanza kuniamini katika eneo ninalokaa. Amen. Sasa tunarudi 2030. Na nilikuwa nikitembea baada ya kuchukua ile karatasi, baada ya kushinda ile karatasi. Nimeichukua leo Desemba 2024, Desemba 19. Lakini mtu yule alikuja 2030. Amen. So 2024, sio 2000, alikuja 2030. Yuko wangu wangu spidi. Bwana nisaidie, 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 nishinde, nishinde, nipate urais. Nipate matokeo yako. Akanipa karatasi yake nikaiangalia, nikamwambia okay. Tukapanda basi, tukaenda mpaka eneo la matokeo. Eneo la matokeo kuna watu wengi. Wale watu hawataki kujua wewe ni nani. Wale watu wanacheza na matokeo tu. Au unapewa namba tofauti. Yaani wako busy tu na namba, wanacheza na namba tu wale watu. Wanacheza na namba. Wapo kwenye jukwaa wanacheza na namba. Alafu nyuma ile jukwaa kuna msitu. Sio msitu wa miti, msitu wa majani.
Majani marefu ili usione kule nyuma kuna nini. Yaani wewe ukipitishwa pale kwamba ndo rais, usione kule nyuma kuna nini. Kwa hiyo ukipita pale ndo utajuaga huko mbele kuna nini. Ushaingia tu ushakuwa rais ndo utajuaga huko kwenye rais kuna nini. Kwa hiyo kuna vitu hutakiwi kuvijua. Sasa yule bwana ndo wako pale kwenye matokeo, wanachezaga na matokeo. Kwa hiyo pale una yani sio matokeo yako atakao kupitisha pale. Ni Mungu anayekupitisha. Kwa sababu watu wameweka makusudi, wanacheza na manamba. Amen. Wanacheza, wanaweza wakakupa namba za mtu mwingine. Wewe unaitwa Joseph, wakakupa namba za Hamisi. Ukaishia ukafeli. Amen. Umeona? Yaani eneo la matokeo hapo ndio kuna mziki. Kwa hiyo nikaenda naye yule bwana. Yuko nyuma yangu, nilipofika pale, kwa mimi ndio mjumbe wa agano, mimi ndio kila kitu pale, sawa. Kwa hiyo nilipofika pale nikamwambia mmoja, kwa matokeo ya huyu. Akanitolea namba. Hivyo nitolea namba, nikaangalia, nikajumlisha pale, kuna hesabu inatakiwa iwe imefika. Ile hesabu nikaona haijafika. Nikamwambia bwana, hautapita hapa. Kwa sababu nani namba ya nini nini matokeo yako, matokeo ulionayo mkononi halingani na matokeo yaliyopo hapa. Na nikijumlisha bado sipati jibu. Amen. Yaani kuna matokeo yako wewe na kuna matokeo ya Mungu. Amen. Sawa, umeelewa? Yaani kuna matokeo yako wewe utakavyotengeneza huko, lakini kuna Mungu ana matokeo yake. Na kufanya wewe ufanye nini? Upite. Amen. Kwa Bwana, hii haiwezekani. Turudi. Kwa hiyo nikarudi tena ili kupata matokeo yake, inabidi nirudi mwanzoni, kwa sababu mjumbe wa agano maana yake nina mamlaka zote. Kwa hiyo nina uwezo wa kurudisha maono yakarudia tena, yakachange, yakarudi. Kama mimi nilivyokufa, Mungu alivyosema, Mungu aliniambia mimi ndio ninamuua mtu na kumfufua na kumuinua, si ndio? Kama mimi nilivyokufa, alafu Mungu sasa lile tukio la mimi kufa likarudishwa nyuma kama mkanda wa video ukarudishwa nyuma, basi ile nani ya kampuni ya nini nitaje hapa, ile basi ile iliyokuwa nimepanda ile ilivyopata ajali ikarudishwa nyuma mpaka basi ninapotoka Bukoba picha ikarudishwa nyuma mpaka mimi ninapotoka nyumbani, sawa, picha ikarudishwa nyuma mpaka siku ya pili, alafu picha likaanza tena upya, yaani maisha tena yakaanza tena upya ili kutengeneza safari nyingine isiyo na nini na ajali. Umeelewa? Kwamba ile tukio la kifo limerudishwa nyuma, maana yake limefutwa. Kwa hiyo linaandaliwa tena upya, lianze tena upya, picha lianze tena. Kwa hiyo maisha yaanze tena ili upite pale kwenye ajali. Ndio ilivyokuwa. Amen. Kwa hiyo nikarudi tena, tukarudi tena mwanzoni aliponikuta. Safari hatukupanda basi, tukawa tunatembea kwa miguu. Tukaja kwa miguu. Tulivyokuja safari hii, nikachukua matokeo yake, nikachukua yale matokeo, nikamwambia twende. Tukapita. Yaani wale waliokaa pale hawana shida, yaani wale kazi yao ni kucheza tu na manamba. Sawa? Hawana shida, yaani wale kucheza tu na manamba. Nikamwambia twende. Tukapita. Zile namba ndo zinakuruhusu upite, au mjumbe ndio akufanya nini? Mjumbe wa agano. Kwa hiyo tukapita, tulivyopita pale tukaingia kwenye yale majani. Lakini mimi ndio najua kila kitu kwa mbele, kwa hiyo namuelekeza. Tukapita kwenye yale majani, tukatokea eneo la wazi. Eneo kubwa sana la wazi ambapo mbele kuna nyumba. Ndio hiyo nini sijui mnaita. Sawa. Tukatembea kwa mguu mpaka kufika pale kwenye ile nyumba. Hapa kwenye ile eneo la wazi kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika. Sitakwambia ni vitu gani, vitu vingi ambavyo vilikuwa vimefanyika hapa. Kwa hiyo mimi nikawa tunawaambia wana nifuate, namuelekeza pa kupita. Tupite hapa, tupite hapa, tupite hapa, kwa sababu mimi napajua eneo lote najua. Kwa hiyo ukipita njia ambayo sio yenyewe, ukipita sehemu ambayo sio sahihi, hautafika. Kwenye ile nyumba kule hutafika. Hivi unaelewa? Yaani umepita kwenye matokeo huko tumekupitisha, lakini kufika kwenye ile kile kijumba, ile nyumba, ile nini White House, kufika kwenye ikulu pale hautafika.
Hautafika, utaishia hapa njiani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ndo namuelekeza pa kupita ili tufike pale kwenye ile nyumba. Kwa hiyo tukaenda mpaka pale kwenye ile nyumba. Tukafika. Nikafungua mlango. Inaonekana kama mimi ndo mwenye nyumba. Nikafungua mlango, nikamwambia haya, nyumba hiyo hapo. Sawa. Wakati nimefungua mlango, Mungu alinipa miaka ya kutawala yule mtu, ya kuongoza. Sawa. Mungu alinipa miaka, alinidondoshea. Alinidondoshea. Nimekaa hivi, akanidondoshea ile miaka. Nikachukua nikaitazama, nikatazama, nikawa nimeshaelewa muda ambao amepewa kufanya nini? Wa kuongoza. Amen. Kisha ndipo nikamsikia mwanamke mpumbavu. Amen. Chomeka hapo. Amen. Kwa hiyo nilipopewa ile miaka ya kwamba atatawala miaka mingapi, ndipo nikamsikia yule mwanamke mpumbavu akisema kwamba, akiongea kwamba, akipiga simu Ulaya kwenye nchi fulani, akisema anaomba mtu fulani wamsaidie ili aweze kuwa rais. Amen. Nimtaje jina? Nimtaje jina? Yaani anapiga simu, nikasema huyu mwanamke ni mpumbavu kwa sababu anadhani vitu vinatokea tu kwa bahati mbaya, vinatokea tu, kumbe kila kitu kimeshapangwa na Mungu. Matokeo yote ya uchaguzi yameshapangwa na Mungu na nani wa kusimamia. Yeye anaamini wazungu ndio wenye kupanga matokeo badala ya Mungu. Yaani anaamini marafiki kuliko Mungu. Amen. Niseme ni nani? Poleni. Jamani, nimesema na nimesema tena na nimesema tena na nimesema sana. Sawa. Nimesema na nimesema tena na nimesema sana. Sawa. Yaani huyu mwanamke alipiga simu wakati matokeo yameshatolewa, rais anajulikana, yaani Mungu ameshapanga kila kitu. Sawa. Na katika damu na nyama matokeo yameshafanya nini? Mungu ameshachagua mtu na ameshatoa na muda wa kufanya nini? Wa kuongoza. Yeye anahangaika kupiga simu Ulaya. Amen. Mwanamke huyu alikuwa anasema anaomba msaada asaidiwe ili Gwajima awe rais. Amen. Umepaona hapo eh? Pamekaaje hapo? Pamekaa vizuri hapo, pamekaa vibaya? Wakati niko na yule bwana anaongozana naye, huyu mwanamke alikuwa yuko pembeni anatufuatilia. Mpaka tunapita kwenye matokeo, tuko naye anatufuatilia. Mpaka tunafika kule, tuko naye anatufuatilia. Mpaka tulipofika kwenye nyumba, ndipo akakaa pembeni na kuanza kupiga simu. Anaomba Ulaya, watu wa Ulaya waweze kumsaidia Gwajima aweze kushinda, yani aweze kuwa rais. Si unaelewa? Ndipo nikasema huyu mwanamke ni mpumbavu. Hajui kuwa matokeo yalishatangazwa na Mungu, yalishapangwa na Mungu. Nani anafaa, nani anastahili. Amen. Huyu mjumbe, huyu mtu ambaye amekuwa rais, maana yake ambaye nimempitisha, maana yake alinifuata. Sawa. Kuomba kama mama alivyoomba, Naye alifuata kufanya nini? Kuomba kwamba ninaomba unisaidie, yuko wangu wangu mwishoni, ninaomba unisaidie. Na mimi nimesema nini hapa kwenye nani, kutoka mwanzo nimesema nini kwenye hichi kiti? Kwamba hakuna mtu. Simesema hakina mtu. Kwa mimi ndo ninayeamua. Kwamba nina uwezo wa kuamua kwa sababu hakuna mtu. Kwa mimi ndo ninaweza kuamua nani awepo. Kwa free. Pako free. Kwa mimi ndo ninayeamua. Kwa mimi nilikuwa nasema moyoni. Nilikuwa nasema moyoni. Wasipoangalia hawa watu ambao wanajifanya hawana imani, hawaamini Mungu, ila mnaamini waganga, kwenda kutoa makafara kwa waganga ili mpate uongozi. Sema mimi nilikuwa nasema tu, msipoangalia mama ataongezwa mitano mingine, ataongezwa mitano mingine mpaka mkome. Ataongezwa na ataongezwa. Ndio nilichokuwa nasema au nilichokuwa nawaza. Msipokuwa makini, msipoangalia, mama ataongezwa mitano, akija tena naomba, anagongwa mitano mingine, anagongwa mitano mingine. Kwa sababu nyinyi mambo ya kiroho hamyajui, hamyaelewi, mkiambiwa mnadharau. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amemtuma huyu mtu aje kuniomba. Amen. Naweza nikawatajia ni nani, lakini kwa sasa haifai. Ila nikimuona anayumba yumba, anayumba yumba kama haelewielewi, nitampiga nyundo hapo. Ambia we tulia. Tulia. Nitamwambia tulia. Nafasi yako ipo, we tulia. Wewe tulia hivyo. Amen. Kwa sasa tusimtaje. Tuache tu iwe kimya. Amen. Mwaka ule nilitaja mwaka ule miaka mitatu nyuma, nani atakuwa rais baada ya mama? Ni Gwajima. Nikasema. Na nikasema sababu, vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya ili kuishikilia hiyo nafasi, yani kuipambania hiyo nafasi, kuitetea hiyo nafasi aliyopewa na Mungu, ikashindikana. Sawa. Kwa hiyo nikatoa nini? Maamuzi. Mama anaendelea, si ndio? Na 2030 tena mtu mwingine ambaye atakuwepo. Kama mlitegemea au mlikuwa mnawaza labda Gwajima ataingia 2030, sahau. Sahau. Sawa. Ndio maana mmeona huyo mwanamke yupo karibu karibu kunifuatilia kila hatua ninayoenda, aone nitafanya nini au matokeo yatakuwaje. Lakini unaona alipiga simu. Kile ambacho alikuwa anakitegemea kimekuwa sio. Akaomba, akawa naomba msaada. Kwa hiyo vile nilivyosema kwamba unategemea mzungu badala ya nani? Ya Mungu. Mungu ameshachagua au akishachagua hauwezi kufanya nini? Ukapinga. Amen. Mimi ndio niko hapa. Nimeshasema na nimeshawapa matokeo 2035, 2040, 45. Hao pokote huko nikisema niwataje majina wote bado ni mbali sana. Kwa hiyo haipaswi kutaja majina. Sitaki kuwataja majina. Ila huyu mama tumemtaja kwa sababu yupo, na huyu mwingine tumemtaja kwa sababu ni watu ambao ndio wapo wakati huu. Amen. Sasa sio sababu ndio wakati uliopo kwao. Amen. Kwa hiyo tuishie hapo.
Mungu awabariki sana. Wewe ambao unanifuatilia, ufuatilie na unisikilize. Kile ambacho nimekitamka na kukiongea ndio kinachokwenda kutokea. Hakuna kitakachokwenda kutokea kinyume. Ukiona kinyume basi ujue kuna sababu. Amen. Na sababu nimeshakutajia, nimeshakwambia. Sawa. Ndio maana nimekwambia hata wewe Dar es Salaam unaona hajatokea, unajua sababu ni nini? Eh? Kama mimi niliwatangazia na hamjaona, unajua sababu ni nini? Au unataka nikutangazie kwamba imekuwa hivi na hivi na hivi? Amen. Sababu mimi ndio ninayejua, kwa sababu ndio mjumbe ninayejua sababu. Basi siwezi nikakwambia. Amen. Kwa hiyo nimekutajia unabii na nikakuelekeza. Na usema alisema fulani atakuwa rais, sasa hizi amebadilika, amegeuka. Sio nimegeuka. Vitu vinapangwa, vinaenda kwa mpangilio. Kwa hiyo sio unaenda vitu vinaenda kwa kurupuka. Na kabla sijasema au sijaongea tofauti, nilishafanya nini? Nilishaongea sana. Ndio? Nikapuuziwa na nikadharauliwa na kutukana. Sasa maamuzi yameshafanyika. Amen. Ndio kama yule mzee anakuja kuniambia wiki moja imebaki au nipate nani mwenyekiti. Wewe mzee washahangaika huko, unakuja leo. Acha wapewe tu hao wale wahangaika. Amen. Basi asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kuzunguka kote, kuhangaika kote, majibu yako hapa. Hapa ndio kwenye majibu. Zunguka unavyozunguka, ukatae unavyokataa, lakini hapa ndipo penye nini? Na tunachokiongea ndicho kinachokwenda ku. Anayeamini anatusikiliza, asiyeamini anatusikiliza hapa. Anayetukana na anayenyamaza kimya wote wanatusikiliza. Amen. Hakuna jambo nililoliongea isitokee. Litatokea hata kama litachelewa, linafanya nini? Litatokea. Labda mimi kama mjumbe wa agano nibadilishe kama nilivyobadilisha. Na mtu anasema mbona ulisema kama atapinduliwa kutakuwa na vita? Nimeshakwambia kwa nini nizungumza vile, kwa sababu gani? Na sasa kwa sababu nimeshafanya maamuzi, hakuna kitakachotokea. Amen. Nimeshafanya maamuzi, hakuna. 2025 kwenda 2030 ninayo matokeo yake. Kama ni amani au ni vita, matokeo yake ninayo. Kwa hiyo hakuna kitakacho, ila tu mtamuona Mungu, mtaona utukufu wa Mungu kwa maajabu yake. Amen. Mtaona ukuu wa Mungu. 2030, 2035 mtaona utukufu wa Mungu. Mtaona miujiza ya Mungu. Amen. Mungu awabariki sana.